Naitwa Mr Finest, msanii wa Bongo Flava Tanzania. Niko katika maonyesho ya Sabasaba Tanzania Trade Fair. Lengo la mimi kuwa hapa ni kutoa burudani na uelimishaji kupitia sanaa yangu katika banda la Jeshi la Polisi Tanzania ambalo linaendana na kauli mbiu ya umoja wetu ndio nguvu yetu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu na uelimishaji na uhamasishaji kupitia sanaa yangu. Kitu ambacho nafanya hapa ni kuongea na wananchi, kusema na wananchi, kujua haki zao, wajibu wao na namna ya kulitumia jeshi la polisi katika kupata haki zao za kiusalama, kujikinga na wahalifu na uhalifu. Nimejifunza mengi kupitia maonyesho haya. Muundo mzima wa jeshi la polisi upo hapa. Kuna dawati la chumba cha mashtaka. Kwanza ukiingia pale mwanzo kabisa unakutana na chumba cha mashtaka, dawati la mashtaka. Hili linahusiana na namna ambavyo wewe mwananchi kwa mara ya kwanza kuwa unafika katika kituo cha polisi kueleza malalamiko yako, shida yako, kama umepatwa na tatizo lolote linahusiana na jeshi la polisi, dawati unaliko pale. Ukifika tena kuna dawati la jenda, jinsia na watoto. Hili dawati linahusiana na haki za watoto na namna unaweza kupata haki zako za kijinsia, na maanisha kwamba kama umebakwa, umeona, au una matatizo ya kifamilia. Hii inahusiana sana na matatizo mengi ya ndoa. Ndoa nyingi Tanzania zina matatizo mengi sana. Basi unaweza ukafika pale ukapata namna ya kushughulikia matatizo hayo. Pia kama kuna tatizo labda una mtoto mdogo amebakwa, basi unaweza kufika pale kwenye dawati la jinsia kupata namna ya kushughulikia kesi hizo, malalamiko hayo na namna ya kupata haki zako. Pia tuna dawati la silaha, uhifadhi wa silaha. Hili linahusiana na mambo ya silaha, namna gani unaweza ukamiliki silaha, unaweza ukapata pale maelekezo, namna gani unaweza ukajua matumizi na namna ya uhifadhi na matumizi ya silaha, unaweza ukafika pale. Pia tuna dawati la habari. Dawati la habari inahusiana na habari zote na taarifa zote za kipolisi ambazo zipo ndani ya jeshi la polisi, ambazo zinatoka nje. Taarifa, tuna msemaji ndani ya jeshi la polisi, kuna msemaji ambaye anatoa taarifa hizo na kitengo hiko kinahusiana na mambo hayo. Pia tuna kitengo cha fidia na mafao. Hiki kitengo cha fidia na mafao kinahusiana na namna gani unaweza ukapata haki zako ukiwa kama mfanyakazi au una ndugu ambaye ni mfanyakazi amepata ajali, amefariki, unaona, amepata matatizo yote yanahusiana na akiwa kazini labda, unaona, anaweza akapata haki zake pale, utapata taarifa zote pale, maelekezo pale. Pia tuna dawati lingine la afya. Dawati la afya linahusiana na afya. Sehemu yote, ili mfanyakazi awe na nguvu, hali na morali ya kufanya kazi, lazima awe na afya njema na awe timamu kufanya kazi, lazima awe na mwili timamu. Kwa hiyo pale tuna dawati la afya ambalo linahusiana na hizo issue, kutaka kupima ukimwi, kupima damu, matatizo mengine, BP, pressure, kuna matatizo yote, basi first aid yote unaweza kupata pale. Pia tuna dawati la makampuni binafsi ya ulinzi. Namna gani unaweza ukafungua kampuni ya ulinzi, namna gani unaweza kumiliki kampuni yako ya ulinzi, unahitajika ufanye nini, upitie vigezo gani, uwe na nini nini, ili upate haki zako kupitia ile pale umiliki kampuni ya ulinzi, basi pale unaweza ukapata maelekezo yote. Pia tuna dawati la ile tunaita hati ya tabia njema, fingerprint. Namna gani unaweza ukapata huduma ya fingerprint na kwa nini upige fingerprint? Fingerprint zinahusiana na nini? Faida na athari za fingerprint. Kama hujapiga fingerprint una athari gani, na kama una fingerprint una issue gani unaweza ukapata? Basi maelekezo yote unaweza ukapata kiundani pale kupitia dawati hilo. Pia tuna dawati la Interpol. Dawati la Interpol linahusiana na International Police, mahusiano ya kimataifa ya jeshi la polisi. Kwa mfano unataka kununua gari, kama umecheki chassis number, basi unaweza kwa kuhakiki, maana kuna magari mengi, bidhaa nyingi zinatoka nje ya nchi zinakuja kuuzwa hapa, zikiwa kule zimetumika na wahalifu, wamiliki wa kwanza wameuawa, wamiliki wa kwanza wametekwa, hawajulikani walipo, limetumika kwenye matukio ya kihalifu kwa chombo chako chote, iwe gari iwe pikipiki nini, basi unaweza ukapitia Interpol wakaicheki, wakatoa taarifa za Za kimataifa kulijua hilo wakahaki, basi unaweza ukapata huduma hiyo kwa undani ufike pale. Pia tuna dawati la ufundi. Polisi ufundi inahusiana na masuala yote ya kiufundi, iwe fundi seremala, cherehani, mechanics yote, basi unaweza ukapata huduma hizo pale kupitia jeshi la polisi na mambo mengine mengi yahusiana na masuala ya jeshi la polisi. Karibu sana Mtanzania katika maonyesho haya ya biashara ya kimataifa Tanzania, hususan katika banda hili letu la jeshi la polisi Tanzania, upate huduma hizo na zingine zote. Karibuni sana.